Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah alladhi farada alaina siyam Ramadan wa anzala fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabii ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima kathira. Amma ba'd, wa mimi Saleh Omar Kabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, natangaza kwamba, naeleza kwamba leo mwezi haukuonekana. Kwa hivyo naeleza wazi kwamba kesho ni mwezi 30 mfungo mosi na astaghfirullah, kesho ni mwezi 30 Shaaban na Ramadhani itakuwa tarehe 2 ambapo Jumapili, tarehe 3 ambapo Jumapili. Hebu tuchukue tena hapa, hapo tena hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi farada alaina siyama Ramadan wa anzala fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mimi Mufti Mkuu wa Zanzibar Saleh Omar Kabi na eleza kwamba leo siku ya Ijumaa tarehe 30, tarehe mosi mwezi haukuonekana. Kwa hivyo natangaza kwamba kesho tarehe 2 itakuwa mwezi 30 Shaaban na Ramadhani inshallah itakuwa tarehe 3 tukijaliwa inshallah. Kwa hivyo na waasa Waislamu kwamba wajue kwamba kesho ni mwezi 30 na wajue kwamba haukuandama mwezi leo. Kwa hivyo tunatakiwa kusubiri mwezi mosi ambao kuwa ni tarehe 2 siku ya Jumapili ndio itakuwa tarehe mosi. Kwa hivyo hapo itakuwa Ramadhani imeingia. Pia nasaha zangu kwa Zanzibari, tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufadhisha kufunga Ramadhani, akatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hiki kipande hiki la'allakum tattaqun kinatufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu sio kwamba katukataza tusile tunakunywa, lakini katuweka jambo faida kubwa ndani ya siamu, nayo ni kwamba tunaweza, ina sababu ya kupata takwa. Na maana ya takwa ni kufanya kila aliloamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kheri na kuacha yote aliyokataza Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio takwa. Na haya yanapatikana kirahisi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaujalia kheri kubwa ndani yake, kama alivyosema Mtume kwamba imekujilieni Ramadhani mwezi wenye baraka, mwezi wenye kheri, mwezi ambao kwamba ndani yake imo Lailatul Qadri khairu min alf shahr, mwezi ambao kwamba amal zinapandishwa, zinafanywa bora zaidi kuliko miezi mingine. Na hii ndio maana anasema kwa jaakum Ramadhan shahr mubarak, kwa maana kwamba kuna baraka mwezi huu, amali zake zinakuwa yu'azzimullah a'mal an-nasi a'mal ibadi fi hadha shahr. Mwenyezi Mungu anatukuza amali za waja wake katika mwezi huu. Yani hata kama umesali sunna basi utalipwa malipo ya fardhi, Na kwa umefanya fardhi basi utalipwa malipo ya fardhi mara 70. Na kwa hiyo nawatakia Wazanzibari wenzangu tumche Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu kwa kufanya yote yenye kheri ambayo kuwa Mwenyezi Mungu aliamrisha, nayo ni kufunga, kusali usiku sala tarawehe, kusali usiku tahajjudi, kusali usiku witri na kadhalika na sala nyinginezo, na hata tusali ile tasbihi, sala tasbihi. Bali katika mwezi wa Ramadhani tusameheane, tusaidiane, na mtu mwenye uwezo kutoa zaka ndani ya mwezi wa Ramadhani kama tulivyosema anazidishwa mara 70 zaidi, kwa maana mwenye uwezo atoe zaka ndani ya mwezi wa Ramadhani fadhila zake za kubwa zaidi mara 70 kuliko ile miezi kutoa zaka miezi mingine. Kwa hivyo hata wenye uwezo wa kwenda umra basi kwenda umra katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu Mtume anasema kwamba umra ndani ya mwezi wa Ramadhani inalingana ni sawa sawa na hija, malipo yake ni sawa na malipo ya mtu mwenye kufanya hija. Na nini malipo ya mtu mwenye kufanya hija? Mtu mwenye kufanya hija malipo yake, man hajja falam yarfus walam yafsuq raja kayam waladatu ummu, mtu mwenye kwenda kufanya hija na akajizuia na machafu yote akafanya kazi zote, anarudi nyumbani kwao yuko safi kama siku mtoto aliozaliwa na mamake. Hii kwa hivyo na nasihi kwamba watu wenye umra wenye uwezo hapa Zanzibar bora kufanya umra, kuziakhirisha kuzifanya umra zao ndani ya mwezi wa Ramadhani ili walipe thawabu za mtu aliyefanya hija. Pia tunataka Wazanzibari tupendane, tusaidiane, tualikane futari. Mtu mwenye uwezo ndugu yake amwalike futari mwenzake, kwa sababu Mtume anasema kwamba mwenye kumfutarisha mwenye kufunga, basi huyo mtu huyu ana thawabu sasa na yule aliyefunga, na bila kule aliyefungwa kupunguziwa thawabu zake. Kwa maana ya kwamba ukimfutarisha mtu wewe unapata thawabu za yule aliyemfutarisha. Ikiwa umefutarisha watu 100, basi unapata thawabu za watu 100 bila watu 100 wale kupunguzwa thawabu zao. Kwa hivyo ni fursa kubwa kabisa. Kwa hivyo ndio shahri mubaraka. Shahri mwezi huu mwanzo wake ni rahma. Rahma, mwanzo wake ni rahma, katikati yake ni maghfira, na mwisho wake itqu minan nar. Kwa hivyo tuifanye ibada ili tuweze kuingia katika itqu minan nar, tutoke mwezi Ramadhani hali ya kuwa sisi utakao tumeachwa huru na moto hautugusi abadan. Pia tujitahidi kuacha majungu, kusengenya, kusema uongo, hadi mambo ambayo kwamba inashusha na inaondoa thawabu za mwenye kufunga. Hata Mtume akwambia kwamba mtu aliyekuwa hawezi kuacha maneno ya uongo, hawezi kuacha uongo au kusema lele kwa maneno ya uongo na uovu. Kwa hivi mtu huyu hana haja Mwenyezi Mungu kuacha chakula chake na aendelee kula chakula, kwa sababu kwa maana kwamba hana thawabu. Kale kwa uongo na kauli nzuri na akafitinisha watu na akasengenya, mtu kama huyu hana thawabu. Kwa hivi saumu tusiharibu, kwa sababu saumu jambo kubwa sana. Mtume anasema kwamba amali za binadamu zote bi ashri amsaliha ila 700 dhif. Amali za wanadamu zote unazofanya hizi, swada, toa zaka, sadaka na nyinginezo, mtu anaongezewa anapata sababu ashri amsaliha mpaka kufikia 700 dhifi, mpaka kufikia mara 700 ya kile ulichokifanya wewe. Kwa mfano tunasema vile vile kwamba anasema Ibn Umar, nimsikia Mtume anasema kwamba amali zimegawika vifungu saba, mbili katika hizo ni ijabi mujiba, na mbili katika hizo Zinakuwa ni sawa sawa na ile ulichokifanya. Na mbili katika na moja inakuwa ni moja mara ile ile unazidishiwa mara 10. Na tano na sita katika hizo unazidishiwa mara 700. Lakini kwa mfano anasema Mtume, ama zile ambazo kwa amali ambazo ni mujibu zinasababisha, zinawajibisha mtu kufika mema pahali pema pabaya, ni mtu anayekuwa kakutana na Mola wake siku ya Kiyama hali ya kuwa hakumshirikisha hata jambo moja. Ili kutokumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa yujibu janna, nasababisha ile pepo. Na yule ambaye kwa kakutana na Mola wake hali ya kuwa ashraka, wakati ashraka bihi shay'a, na ikawa kamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, hii shiriki yake mujibu nar, inasababisha kuingia motoni. Na kuna amali ambazo ukizifanya unalipwa kile kile kimoja tu. Kwa mfano ukifanya jambo la dhambi unalipwa sawa ile dhambi za amali moja tu. Umesengenya, umemtukana mtu, unapata dhambi za mtu za amali moja tu, yani tendo moja tu. Au umefanya ile umekusudia kufanya jema, lakini Mwenyezi Mungu asikuwafikisha kufanya, unapata thawabu moja pia, upate dhambi. Na kuna amali unapata zinafaishwa mpaka mara 10, kama alivyosema Jabir Hasan falahu ashru amthaliha, siku amali nyinginezo za kheri hizi unapata mara 10. Na kuna sadaka na zaka. Sadaka hii ndiyo Mwenyezi Mungu anarufaisha, anazitukuza mpaka 700, kama alivyosema katika aya ya Bakara, katika aya sura ya Bakara kwamba hii mwenye kufanya amali nini, kama mwenye sasa mwenye ile kama alivyosema katika sura ya Bakara ile mathalan kama sahabati ambati saba sanabil fi kulli sumbulati sabat fi kulli sumbulati mi'atu haba wallahu yudha'ifu liman shaa wallahu wasi'un alim. Hii aya hii inaonyesha kwamba mtu akitoa sadaka kwa sadaka ina Mwenyezi Mungu anaipandisha mara 700. Lakini akasema mtu illa sawm, isipokuwa saum, la ya'lamu jazaa'uhu illa Allah, la ya'lamu jazaa'u amilihi illa Allah, illa saumu hii haijui malipo ya mfanyakazi wake aliyefanya amali ya saumu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana ya kwamba hii ndiyo laala Mwenyezi Mungu alisema kwamba yudhafu man dhalati yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifu adhafan kathira, mara chungu nzima Mwenyezi Mungu azita adhafan kathira, nyingi sana, zaidi ya na zaidi. Kwa hiyo tujitahidini kufunga tuzipate hizi adhafan kathira, na tuache kuzibatilisha sala zetu, zile funga zetu kwa kusengenya na kwa kusema uongo na kwa kutia fitina na kuchukiana majungu na kuchukiana na kukatana udugu. Haya yote yanabatilisha, yanadumaza sababu za mwenye kufunga. Kwa hivyo nakusanyia nasihini Wazanzibari wenzangu, tuendelee kufanya kheri katika mwezi wa Ramadhani kama ambavyo kuwa tukataka Mwenyezi Mungu tuyafanye, na tuendelee kusaidiana, kupendana, kumfanya kila mmoja mwenzake akaishi, kuheshimiana, kila mmoja kudhaniana mema, kila mmoja amheshimu mwenzake, ili sababu zetu saumu ziendelee kwa nzuri na tupate malipo makubwa. Na tujitahidi lingine, atahari Lailatul Qadr, tujitahidi kutafuta Lailatul Qadr kama mnavyojua ni ulama kwa zile siku ambazo kwa zimeelezwa ndani ya vitabu, bali lakini mimi nasema tafuta Lailatul Qadr tangu mwezi mosi mpaka uindame, sio siku zile 27 au 23, 25, hapa tangu mwezi mosi mpaka uindame. Pia tukaeni itikafu, kwa sababu Mtume Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala alikuwa katika itikafu ndani ya siku ya mwezi wa Ramadhani, ziko miaka anakaa 10 la kwanza, Alafu akakaa la 10 la pili, alafu akakaa la 10 la mwisho, na akaendelea hivyo hivyo, hakuacha mpaka akafariki dunia. Kwa sisi ikiwa na Mtume na Mwenyezi Mungu anatuambia in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifuateni. Kwa hivyo tumfuateni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya ndio yasema Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu na tutakuwa katika tutakuwa sisi tutachwa moto, tutachwa huru na moto, na tutakutana muda wetu hali ya usalama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kujiridhisha kwamba kweli mwezi ule ameuona, Mtume ndio anatoa taarifa kwamba mwezi ufanye nini, utangazwe. Kwa hivyo utaratibu huu hata utakapofika mwezi 29 Ramadhani kuelekea sikukuu, ina maana tutarudi tena hapa hapa kumsikiliza Mheshimiwa Mufti anatuambia nini hiyo 29, kwamba imeonekana kwa ajili ya kuingia siku ya Idi ama bado tunakamilisha Ramadhani 30. Kwa hivyo utaratibu huu tuendelee nao, nanyi waandishi wa habari tunakushukuruni sana, muendelee kuwajulisha wananchi taarifa hii kwamba mwenye mamlaka ya kutoa taarifa ya mwezi ametuelekeza kwamba mwezi haukusi huko kesho ni mwezi 30 ambayo itakuwa ni tarehe 2, na siku ya Jumapili ni tarehe 3 itakuwa ni mwezi mosi Ramadhani. Asanteni sana na tunakushukuruni sana kwa ajili ya kuweza kuhabarisha wananchi. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Assalamu alaikum.
Na mtazamaji, bila shaka kama tulivyoweza kumsikia Mufti Mkuu wa Zanzibar alimeweza kututangazia kwamba mwezi haukuonekana. Kwa hivyo basi siku ya leo ya Ijumaa, bila shaka ikiwa tayari imekwisha ingia siku ya Jumamosi, mwezi haukuonekana, na moja kwa moja basi siku ya Jumapili biidhnillahi alkarim. Kwa hivyo kwa Zanzibar tutaamka siku ya Jumapili ikiwa ndio mwezi mosi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakuwa mwezi mosi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka kwa wale ambao wameandika comments zao wamekuwa wakiuliza hali ndio hiyo, na tayari Mufti amekwisha tutangazia bila shaka. Kwa hiyo mwezi haukuonekana Zanzibar siku ya leo ya Jumamosi ambayo tayari imekwisha ingia Jumamosi, manake Ijumaa hii ya tarehe mosi mwezi wa 4 mwezi haukuonekana, walakin siku ya Jumapili insha Allahu taala ndio itakuwa mwezi mosi kwa hapa kwetu Zanzibar insha Allahu taala. Kwa hadi kufikia hapa tuna la ziada. Mimi naitwa Ridhani Sharif, ndiye ambaye nilikuwa nakuletea mubashara kabisa matangazo haya, kameraman wangu na director wangu akiwa anaitwa Abdullah. Wa ila liqa.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena venye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na Vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa. Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673035288
au 0774635762.
au 07551051.